Ishia sehemu ya 8 ya simulizi yetu kutoka kwa kijana Jimmy ambaye alipewa nguvu kwa ajili ya kulipa kisasi kwa wale waliomjeruhi moyo wake. Na sasa tunaendelea na sehemu ya 9. Basi nilirudi nyumbani na kujifanya kama hakuna kitu kilichotokea. Siku ile usiku wa lile tukio ukapita, na siku mbili mbele akaja Flora ambaye alifanya mipango yake ya kutaka kumuondoa Jeni ili niwe mpenzi wake. Aliniuliza, mbona juzi nilikuja usiku sijakukuta mpenzi? Wakati mimi mwenzio nilikumisi sana, nikasema nije hata nilale siku moja kwako ndio niondoke. Nikamuuliza saa ngapi? Akanijibu ilikuwa saa 1 usiku. Nikamwambia sasa usiku mimi nitoke niende wapi? Na unajua mchana nafanya kazi nzito. Usiku lazima niwe nimepumzika. Itakuwa nilikuwa nimelala tu. Huko moyoni nikijua hakuja peke yake na alikuja kwa ajili ya kuangamiza, ila anazuga tu hapo kusema amekuja kwa ajili ya kulala na mimi. Huku na yeye moyoni mwake akijiuliza, huyu mtu alienda wapi siku ile? Mbona haniambii? Halafu anasema eti alikuwa amelala. Mbona muongo? Basi sawa, tuache hayo. Mimi leo nimekuja nishinde na wewe hapa mpaka usiku. Hakuna kwenda sokoni wala wapi. Niliposikia hivyo nikajua mtego huu. Nilitafuta mawasiliano na wenzangu fasta na walimjibu nifanye juu chini niondoke. Nilimjibu hapana, mimi sasa hivi sina wa kunitafutia pesa, hivyo lazima nikabebe mizigo kwa ajili ya maisha yangu. Basi tulivutana sana mpaka alikasirika na kuondoka. Nami ndipo nikapokea taarifa kuwa niondoke haraka, linaweza kutokea tatizo hapo nilipo. Safari hii nilikuwa nabeba mizigo faster faster na nikawa natengeneza pesa nyingi kutokana na kuongezeka kwa nguvu. Nguvu nilizopewa na yule mzee ambaye alikubali kutusaidia mimi na Jen. Kwa siku nzima nilikuwa naingiza laki na nilikuwa naenda kila siku mpaka wenzangu walikuwa wananitenga kwani nabeba mizigo mingi kuliko wao. Lakini kwangu haikuwa kama changamoto kubwa, kwani riziki siku zote mtoaji ni Mungu. Hivyo nilikuwa nafanya kazi kwa nguvu zangu zote. Maisha yalizidi kwenda na ilikuwa kila siku wale wakina Flora wanakutana kwa ajili ya mipango yao ya kuroga. Siku moja majira ya usiku wa saa 8 wakiwa wanajadili jambo kwa ajili ya kuja kuniangamiza kwa mara nyingine, na ndipo mimi na mpenzi Jen tulienda kuwavamia kwenye ngome yao. Tulipokaribia mimi nikamwambia Jen, hapa inabidi tutume kombora ambalo litamuua mtu taratibu taratibu na tutumie ugonjwa. Basi tulishikana mikono mimi na Jen na kufumba macho. Baada ya hapo tulianza kusema maneno kwa kunuia, mara moto wa bluu uliwaka kwenye mikono yetu. Baada ya hapo tukalituma kwa pamoja, likaenda mpaka kwa mwanachama mmoja wao ambaye alikuwa ni Flora, na lilimpiga kifuani mwake. Kwa muda huo alikuwa akiongea Flora akitoa maelekezo namna ya kuja kuvamia ili wafanikishe. Nilipopiga kulikuwa na ukimya kidogo, kisha Flora alionekana akishika kifua chake na kukohoa huku akitema damu. Baba yake alionekana ni mtu aliyepigwa na butwaa huku akiuliza, "Nini mwanangu? Mbona unatema damu?" Flora alishindwa kumjibu baba yake kutokana na maumivu makali sana. Kila mtu alishangaa na kujiuliza amekumbwa na kitu gani Flora, lakini kichwani mwao hayakuwa mawazo ya kusema kuwa tumewavamia. Baba mtu aliamua kumbeba mwanaye na kuondoka naye nyumbani, maana kambi imeshaingia mdudu. Mimi na Jen baada ya kuona tumefanikiwa jambo letu, hatukuwa na cha kusubiri tena. Wakiwa wazee wamekaa kwenye kahawa, wamekaa huku wanapiga stori zao za utani wa Simba na Yanga, huku kimvua cha manyunyu kwa mbali kikiwa kinatiririka. Nami nikiwa natokea maeneo ya sokoni na mishemishe zangu, ndipo nilipoliona jopo la wabaya wangu wakinywa kahawa. Lakini leo walikuwa wengi, na wengine ambao waliokuwa pale sio wachawi, ni watu tu wanaopenda kahawa tu na hutumia kahawa kama kuna hali ya mvua mvua tu. Basi nami nilipoona vile kuwa wapo wakina mzee Mushi na yule mzee anayewauzia kahawa yupo, Nikaona hapa ndipo pa kufanya kitu kwa ajili ya kisasi. Ndipo nikaona nitumie hii fursa ya mvua kuita radi. Nikanyosha mikono yangu juu mbinguni na kuita radi ya uchawi. Zilianza kupiga vimwerumweru, kisha ngurumo zilisikika. Ilisikika sauti ya mzee Mushi ikisema, hii hali ya hewa ya leo ni nzuri, maana joto lilikuwa kali kwa siku mbili hizi. Alitokea kijana mmoja aliyekuwa akikaa kwenye hilo eneo na hao wazee kumjibu, ni kweli mzee Mushi, sisi mkoa wetu hatujazoea joto kabisa. Kisha walicheka wote kwa pamoja. Kabla hawajamaliza kicheko chao, ndipo ilisikika ngurumo moja iliyokuwa nzito ambayo imeongozana na radi ambayo ilishuka moja kwa moja hadi kwenye kibanda cha kahawa, na likawakamata wote waliokuwa pale na kuwatupa pembeni. Kisha likamfuata mzee Mushi na kumlarua vipande viwili ambavyo ilimtenganisha kiwiliwili na miguu, na ndio ukawa mwisho wa mzee Mushi. Baada ya kuona nimekamilisha tukio langu, ndipo nikaendelea na safari yangu ya kurudi nyumbani, huku nyuma nikiacha majonzi kwa watu pale na kutoamini ilikuwaje. Yule muuza kahawa aliinuka pale alipokuwa amekaa na kumfuata mzee Mushi. Alipomtazama ndipo aligundua kuwa si radi ya kawaida. Taratibu za mazishi ziliendelea kwa mzee Mushi. Wakati wa usiku walikutana jopo la wachawi wote wakiongozwa na Baba Flora, ambaye Flora yupo kitandani na hali yake ni mbaya sana. Baba Flora aliuliza, umegundua nini? Muuza kahawa alimjibu, mkuu, hii mimi naona haikuwa radi ya kawaida, maana ukataji wake na uuaji wake ni wa kutumwa. Je, uligundua nini kati yenu mlikuwa mmekaa pale? Muuza kahawa aliendelea kumjibu, mkuu, nilitumia jicho la mwewe kutazama lakini sikufanikiwa kuona. Wote waliokuwa pale walikuwa ni binadamu wa kawaida tu. Ulipita ukimya kama dakika moja, kisha Baba Flora akasema, mwanangu hali yake inazidi kuwa mbaya tangu kipindi kile na sielewi hata tatizo nini. Yaani kila siku anazidi kukohoa damu tu. Hivyo basi inatubidi tuwe makini muda wote, tumeelewana? Waliitikia wote kwa pamoja, na kisha Baba Flora akawaambia, haya, tuendelee na msiba kumpumzisha mwenzetu. Basi pindi msiba ulivyoisha, Bichao akiwa na mzee Kimario wanarudi majumbani kwao wakitokea kwenye msiba wa mwenzao, ndipo mzee Kimario akawa anasema hivi, mbona kama tunawindwa? Maana naona matukio hayaishi, yanafululiza tu, halafu ni ya kutatanisha tu. Bichao akamjibu, mimi ninahisi kitu hapa. Kitu gani? Mzee Kimario alimuuliza. Bichao akaendelea kusema hivi, tangu ameumia Flora, wewe ulishawahi kuonana na Jimmy? Ujue tangu siku ile tulipoenda kwake kumfanya msukule kwa ajili ya nyama, halafu tukamkosa, ndio naona kama na yeye anatuinda hivi. Mbona kama kweli? Mzee Kimario na yeye alimjibu kwa kuona kama kweli anachokisema Bichao. Bichao akamwambia mzee Kimario, mimi naona ni bora tumwambie mkuu kuhusu huyu Jimmy, huenda ndiyo yeye anayefanya hivi vitu. Mzee Kimario alikubaliana na Bichao na ndipo safari yao iliishia hapo. Baada ya mzee Kimario kufika nyumbani kwake, waliagana na Bichao aliendelea na safari yake ya kwenda kwake. Lakini anapofika kwake na yeye anakuta mlango wake wa nyumba upo wazi. Akiwa anajiuliza kichwani mwake kuwa aliacha mlango wazi kweli, na kama alifunga ni nani aliyeingia ndani mwake. Kabla hajapata majibu, anaona Jimmy anatoka ndani mwake. Je, Jimmy alikuwa anafanya nini ndani mwa Bichao? Na kitatokea nini kati ya Jimmy na Bichao? Sasa ili kujua hayo yote, usikose sehemu ya 10 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Kisasi cha Moyo. Na huo ndio mwisho wa sehemu ya 9. Mwandishi wa simulizi hii ni Gray Simulizi na msimuliaji wako ni Asha Athumani.